Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Ukiacha maeneo ya machinga ambao tunamaliza soko lao hili, na kule kwenye machinga nimeshawaambia kabisa, baada ya kumaliza kujenga soko, na asubuhi nimemwambia mkuu wa wilaya, tumeona soko la Dar es Salaam limeungua. Kamishna wa zimamoto yuko wapi? Huko hapa. Wale watu wanaosimamia ile soko wako wapi? Injinia wetu ndio huko. Wale watu wa serikali kina Profesa Msuya, na Dr. Msuya huko hapa. Tumeona soko, maana tulikuwa tunazungumzia tahadhari za moto Mbeya. Jiji mnaenda kuweka pale bilioni 7. Mkurugenzi usije kufanya mzaha kwenye swala la tahadhari za moto. Maana niliona ile lugha siku ile ndio tunataka kwenda, huyu alete michoro, leta tuma mtu wako, tusiruhusu hilo jambo. Tusiruhusu hilo jambo. Haya yanayotokea kwenye macho yetu tunaona ni lazima tahadhari zote za moto zichukuliwe kwenye ile soko. Lakini message yangu kwenye hilo nini? Tukimaliza soko hakuna kibanda chochote cha machinga kitakuwepo mjini. Hakuna chochote. Na maelekezo ya leo kwenye jambo hilo, mitaa yenu, mitaani kwenu, msiruhusu ujenzi mpya wa vibanda vya machinga kwa sasa. Mitaa yote msiruhusu tena. Najua hamruhusu mtu anaenda pale anajitundikia, akiweka mvunje, kwa sababu hatuhitaji ugomvi mpya na kundi la wafanyabiashara wadogo. Tunajenga soko, wameshatabiriwa, tunaenda pale wote. Hakuna kibanda kitakachokaa hapa mjini baada ya kumaliza soko. Na ndio maana tumesema huko nyuma hatuvunji, ili tuwe na mahala pa kuwapeleka watu wetu pazuri, panapofikika, penye biashara nzuri. Kwenye jiji la Dodoma tujizuie na tuweke commitment kwamba iwe mara ya kwanza na ya mwisho jambo hili kutokea kwenye macho yetu, na tuanze kuona mabadiliko yake kuanzia sasa, toka airport mpaka Chamwino, toka Kiprest ya hapa mjini mpaka Mipango, toka Kiprest mpaka tunapoachana kule Nara, toka Kiprest hapa mpaka tunapoenda kule Iringa. Square mita zetu zote za jiji ziwe protected, vichaka, majani, utiishaji wa maji machafu, mitaro isiyokuwa na maana, sewage zilizopoteza njia. Maafisa mitaa, maafisa mazingira watoe taarifa, na tuwe na magrupu ya kazi, tuitumie TEHAMA kwenye kazi, ituunganishe, na tuwe na uwepesi wa kukimbia. Watendaji wako wafanye kwa niaba yako, yaje kwako yale yenye apili. Na kama mkuu wako wa idara hatoshi, mwambie. Nishakwambia leta watu twende TAMISEMI tuombe, ubadilishe watu. Vinginevyo ukisheka na nyani utavuna mabua. Na hii aibu ni lazima muweke dhamira watu wa jiji la Dodoma kwamba hatutakubali tena jiji kuwa damage kwa mambo mabaya peke yake. Tusiruhusu hilo jambo, tusiruhusu. Tuanze kutafuta na sisi vitu vya kutambulisha kwamba ni wa kwanza. Sasa hatupo kwenye elimu, hatupo kwenye mapato, hatupo kwenye usafi, hatupo popote, sio mfano wa chochote. Sasa tunakuwaje viongozi wa eneo hilo? Tupunguze maneno, twende kwenye kufanya kazi. Kwa hiyo sisi viongozi wa mkoa tutakuja sana hapa, kwa sababu hapa ni kioo, aibu yenu ni zaidi. Hii kwa shumu kwamba mtafanya, mtakuja kupata aibu. Sasa kabla sisi hatujashughulikiwa, tuanze kushughulika na sisi wenyewe huko. Lakini hapa Mafuru, acha muhali, nenda kwenye kufanya kazi, kosana na watu, wachane nao, shughuli ziende. Ile jana ile, na wewe na mke wako yuko pale unafanya kazi, too bad. Kwa Sasa watakuwa wanaongea tu Mafuru pale kwenye ofisi, wanaogopa kusema sasa ni mke wa mkurugenzi. Lakini wakimpa kisogo anaongea, yani huyu mume wake naye hamna lolote. Ni bahati tukapata kwa mkurugenzi. I'm telling you human behavior. Mimi nakwambia nimesemwa na watu nikiwa mimi nawasikia, wajua kama mimi nawasikia. Na wafahamu binadamu sana. Wanakufeka, kwa kweli DC je, hamna kitu hapa. I know human beings. Tusiwape watu maneno. Jana mimi nimepata message nyingi na simu nyingi. Hapo jiji una mizigo. Utazungumza utachoka, hawasikii. Hao mizigo tunawafahamu toka huko walikotoka. Sasa mimi maneno sijawaambia faragha, nimewambia hapo. Kwa mwenyekiti wa chama, mstahiki meya, tutengeneze jiji. Kiwe kitu cha mwisho sisi kusema vibaya. Kwa sisi tunatakia kikao chema. Nimezungumza kwa kirefu kwa sababu ningetamani ndani ya moyo wangu aibu iwe ya mwisho. Iwe ya mwisho. Na Mafuru hiki kitu usikiruhusu kabisa. Hawa watu wanakuchekea. They are faking you on your face. They are faking you. Wakuu wa idara wenzako ulionao wanakufake. Hawamaanishi. Hawamaanishi. Na kuna siku nitakuletea printing out ya message za wakuu wako wa idara inbox wanachoandikiana. Ndiyo. Najua ile mijadala wanaoandika nje ya group ile wakuu wa idara. Nitakufanyia print out siku moja nitakupa. Hata bwana DC niweze kukusaidia kwamba mnasemwaje? Achana mna mtu, mkuu, mambo mazuri kabisa. Kutoka hapo. Watu wale. Kuna wengine walikuwa wanakunywa bia mama. Hili jiji bwana. Hamna kitu hapo. Yaani hatuna viongozi. Na wafahamu watu. Na siku nyingine nitawaprintia. Nitawekea kwenye group la RS mkoa. Oneni message za watumishi wenu wanavyoandika. Kwani nyie mjue kwamba watumishi wanaongea vibaya? Uongo. Mimi nimekueleza. Acha watu wanakuchekea hapo. Wanatukana hawa, si hawa hapa. Nasema wale ulionao pale ofisi kuu. Hawa watu wa Mungu wanakutukana wakawa kujui. Wale ulionao pale ofisini. Sasa fanya kazi. Na sikwambii kwa kufurahisha, I'm telling you the truth. Fanya kazi, beba dhamira, muombe Mungu, show up. Na they have to know your color. Kiongozi vizuri watu wafahamu rangi yako, wewe ni mweupe au mweusi. Mambo ya rangi ya uzurungi, achia watu wa uzurungi. Kwa sisi tumemaliza, tunaenda kwenye ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ninyi jiji baki tu hapa, sisi twende kule. Mungu awabariki sana.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.